عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darsa zilizopita pamoja na darsa iliyopita wiki iliyokwisha na hata katika khutba ya Ijumaa, tulikuwa tukizungumzia juu ya sahaba mmojawapo miongoni mwa masahaba 10 ambao mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliwabashiria kwamba wao ni watu wa peponi tangu wenyewe wakiwa hai. Sahaba huyu kwa jina anajulikana Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud ridwanullahi alayhi wa alayhim ajma'in. Tumeona katika darasa iliyopita ya kwamba Abdullah ibn Mas'ud alibahatika kuishi ndani ya nyumba ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam tangu udogo wake, na maswahaba ikawa wanapokea mengi kutoka kwake, mpaka mambo aliyohusu ndani ya ibada ndani ya nyumba yake, ila katika mambo ambayo Abdullah bin Mas'ud alikuwa hawezi kuyapata moja kwa moja kwa Mtume, basi alikuwa hata akimtumia mama yake Bibi Ummi Abdi, akimtumia ampelelezee namna gani bwana Mtume anafanya ibada zake za usiku kama kiamu laili, sala ya witri. Na mama mtu anaifanya kazi hiyo kama tulivyoona katika darasa iliyopita. Akisha anakuja anampa Abdullah bin Mas'ud matokeo yale, na Abdullah bin Mas'ud anawaeleza masahaba. Basi wakana Rasulu sallallahu alayhi wasallam, katika kuendelea na tarehe fupi ya bwana Abdullah bin Mas'ud, mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam alikuwa yasurruhu an yasma'a alqur'ana min ibn Mas'ud. Mtume alikuwa inamfurahisha mno kuisikia Qur'ani inasomwa na Abdullah bin Mas'ud. Na kama tulivyoona, Abdullah bin Mas'ud alikuwa ni mmoja kati waandishi wa wahi, na yeye alibahatika kuzipokea kutoka kwenye kinywa cha Mtume sura 70 miongoni mwa sura 114, 70 amepokea Abdullah bin Mas'ud kwenye kinywa cha Mtume. Si kama kasikia watu watatu wanne, bali Mtume anashushiwa wahi ndo kwanza unafika, yeye chini ya Mtume anaandika wahi ule. Alikuwa ni miongoni mwa makatibu, yani waandishi wa wahi. Na bwana Mtume alikuwa anapenda sana kuisikiliza Qur'ani inasomwa na Abdullah bin Mas'ud. Wa kana ya'muru ashabahu, mbali ya kupenda yeye Mtume kuisikiliza Qur'ani kwa Abdullah bin Mas'ud, alikuwa Mtume akiwaamrisha sahaba zake an yastaqribu alqur'ana min arba'atin min ashabihi, waipokee Qur'ani ikisomwa kutoka kwa wanne katika masahaba wake mashuhuri. Wa kana awwalahum, na alikuwa wa mwanzo wao katika wanne hao ni Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud alikuwa ni sahaba wa mwanzo miongoni mwa wale wanne mashuhuri ambao Mtume kasema, nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu ni kuamrisheni Waislamu muipokee Qur'ani na mtaipokea mpya.
Kama ilivyoteremshwa na Jibril alipokuja kunisomea mimi, basi hivyo ndivyo watakaoisoma sahaba wanne wao. Wa mwanzo wao akawa ni Abdullah bin Mas'ud. Qala lahu Umar, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abdullah bin Mas'ud wakati mmoja, iqra alayya suratan min alquran, Abdullah, nisomee mimi sura moja angalau ya Qur'ani. Faqala Ibn Mas'ud mustaghriban, Abdullah bin Mas'ud akajibu hali ya kuwa kauli hiyo ilimfakharisha mno yeye kuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu anataka yeye aisome Qur'ani na yeye mtume aisikilize. Huku anaona haya, anamwambia aqra'u alayka ya Rasulullah, nisome mimi juu yako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa alayka unzila, na ilhali juu yako mtume wa Mwenyezi Mungu ndiyo Qur'ani imeteremshwa, nikusomee mimi ya Rasulullah. Qala Rasul, bwana mtume akajibu sallallahu alayhi wasallam, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, nisomee Abdallah ndiyo, kwa sababu mimi napenda kuisikiliza Qur'ani hiyo ikisomwa na mwingine asiokuwa mimi. Huwa pale mimi ninaifahamu zaidi, huwa ninaionea raha zaidi kuisikiliza Qur'ani ikisomwa kwa mwingine asiokuwa mimi. Qala Ibn Mas'ud, katika kusimulia habari hii yeye mwenyewe Abdullah bin Mas'ud anasema faqara'tu alayhi surata an-nisa'i, basi siku ile mimi nikamsomea mtume suratu an-nisa'i, sura ya wanawake, sura ya 4 katika mpangilio wa mashaf kutokea Al-Baqara kuteremkia chini, sura ya 4. Sasa nasema nikaendelea kuisoma sura hii hatta idha balaghtu qawlahu ta'ala, mpaka nilipofika kwenye tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, tamko lisemalo fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, yani basi itakuwa vipi, mambo yatakuwaje wakati ji'na min kulli ummatin, watakapotujia kila umma bishahidin, wakiwa na shahidi wao. Kila umma utafika mbele yetu ukiwa na shahidi wao, yani mtume wao. Wajina bika, na tukakuleta na wewe Muhammad vile vile, ala haulai shahida, juu ya watu hawa umma huu wa mwisho, wewe ni shahidi wao, wewe ni mtume wao. Mambo yatakuwaje siku hiyo? Anajibu Mwenyezi Mungu mwenyewe mambo yatakuwaje. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid. Anasema Abdallah, nikaisoma Suratul Nisaa mpaka nilipofika kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu isemayo, basi itakuwa vipi wakati tutakapowaleta wakaja mbele yetu kutoka kwenye kila umma shahidi wao, wajina bika, na tukakuleta wewe, ala haulai shahida, juu ya watu hawa ukawa shahidi wao. Mwenyezi Mungu anasema yauma idhin, siku hiyo basi, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale ambao walikufuru, wa asau rasula, na wakamwasi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lau tusawa bihimul ardu, laiti wao wangesawazishwa na ardhi wakawa kama mchanga wanakanyagwa na wengine. Katika jambo lisilopendeza ambalo kila mwanadamu analitahadhari na kuliogopa, hakuna kama mauti. Na kutokana na kishindo cha yaumul qiyama na vitisho vyake, binadamu mwenye kujitukuza, mwenye kujiona, mwenye kujipenda anajisafisha akiamka tu kwa kupiga mswaki, anajisafisha kwa kukoga kutwa moja pengine mara mbili tatu mpaka nne, anajisafisha kwa kile ambacho anakivaa, hapendi kutokeza mbele za watu na nguo iliyokuwa chafu. Binadamu huyu kuna wakati atakhiari mauti Mauti hayo atayaomba tena aone ni bora zaidi. Watasema watu wa motoni kumwambia mlinzi wa motoni yule ambaye anaitwa Malik, watamwambia ya Malik, ewe Malik, liyaqdi alaina rabbuk, muombe Mola wako atumalizie sisi uhai tulionao hapa, hatuuoni kuwa ni bora, bora atumalizie uhai tufilie mbali, tuishe, udhia umekwisha. Qala, jawabu itakuja baada ya miaka 1000 inayohesabiwa huko. Innakum makithuna, wataambiwa nyinyi mtabaki hivyo hivyo, hata mauti pia hamyapati. Mwenyezi Mungu anasema da'au hunalika thubura, wataomba huko mauti, na kauli itajibiwa la tad'u al-yawma thuburan wahidan, msiyaombe mauti mara moja, wad'u thuburan kathira, bali yaombeni mauti mara nyingi na myapati, hata mauti pia hayapatikani. Watilia mbali mauti, mtu atakiomba kitu dhalili cha mwisho, mchanga, akanyagwe na wengine. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku ambayo ataona mtu yale ambayo mikono yake imetanguliza yako mbele yake mambo yale. Wayaqulu alkafiru, na atasema kafiri siku hiyo, ya laitani kuntu turaba, ya laiti mimi ningelikuwa mchanga nikawa nakanyaga na wengine. Na katika aya hii kwenye sura Nisai, ambapo siku Mtume alipomwambia Abdallah Mas'udi, nisomee Qur'ani, mimi ninapenda kuisikiliza kwa mwingine sio kuwa mimi. Abdallah akaisoma sura Nisai, alipofika kwenye aya hii, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, basi itakuwa vipi wakati tutakapowaleta kila umma na shahidi wao, wajina bika, na tukakuleta wewe Muhammad, ala haulai, juu ya watu hawa, umma huu wa mwisho, shahidan, wewe ukawa na shahidi wao. Yauma idhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale waliokufuru, wa asawu rasula, na wakamuasi mjumbe wa Mungu, lau tusawa bihimul ardu, laiti ingesawazishwa kwa wao ardhi ikawa sawasawa na wao, wakawa wanakanyagwa na kutimbwa na viumbe wote, kuanzia binadamu, majini, malaika, wanyama na kila kitu. Lau tusawa bihimul ardu wala yaktumuna Allaha haditha, na viumbe kwa bahati mbaya, na wala hawataweza kumficha Mwenyezi Mungu hata kwa jambo dogo. Kila kitu kiko waziwazi katika ilmu ya Mwenyezi Mungu, anayajua yote wanaoyafanya waja wake. Wala yaktumuna Allaha haditha, na wala hawataweza kumficha Mwenyezi Mungu hata jambo dogo. Faqala rasulu sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume akamwambia Abdallah alipofika kwenye aya hii mwenyewe, akamwambia nisomee Qur'ani, ninapenda kuisikiliza mimi Qur'ani ikisoma na mwingine sio kuwa mimi. Bwana Mtume Qur'ani kimuathiri, hakuwa akifanya mayowe kuishangilia Qur'ani kama anavyofanya mayowe watu wengi isoma Qur'ani, kwa kuwa hawajui nini kisemacho, basi hata zikija aya za adhabu wao hushangilia. Hata pakisema yatufuna bainaha wa baina hamimin an, watakuwa wakizunguka watu wa motoni baina ya jahannam na baina ya maji ya moto yachemkayo. Utasikia kwenye kaseti msomaji kasoma hivyo, basi umma alhalaiki una shout, unapiga mayowe, unashangilia kwa kusema Allah ya salam, na wengine wanamwambia msomaji rudda alaina, turejeshee aya hiyo tena. Maskini Qur'ani imebaki ni maandishi yasiyotambulikana nini kisemwacho ndani yake. Mtizame mjumbe wa Mungu, imesoma Qur'ani mbele yake, msomaji akafika kwenye aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi. Mwenyezi Mungu anauliza, basi itakuwa vipi Wakati tutakapowaleta kila umma na shahidi wao, wajina bika, na tukulete wewe Muhammad, ala haulai shahida, juu ya watu hawa uwe ni shahidi. Hapo bila shaka kimya, nani atajibu patakuwaje? Nani mwenye elimu ya kujua patakuwaje? Yoyote ataulizwa hapo atabaki kimya na ngoja jawabu kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu akajibu mwenyewe, yauma idhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani waliokufuru, wa asawu rasula, na wakamuasi mtume wa Mungu, lau tusawa bihimul ardu, yale eti ingesawazishwa kwa wao wakawa kama mchanga, wala yaktumuna Allaha haditha, na wala hawataweza kumficha Mwenyezi Mungu hata habari ndogo. Faqala rasulu, bwana mtume akamwambia msomaji wake, amsiki ya ibn Mas'ud, jizuilie Abdallah bin Mas'ud, basi basi basi, usiendelee tena. Anasema Abdallah, watatalla'tu ila wajhihi alkarim, nilishtuka alipotoka jizuilie, pengine nilikuwa ninakufuru sijui kwenye Qur'an nasema sivyo, au sijui kulikuwa kuna aya ambayo mimi sikuivuta au itakayovutwe, au sijui nimetoa makhraji ya hurufu si pahala pake, pengine kanzuia kwamba sifai kusoma Qur'ani, atakunitoa makosa. Basi nilishtuka nikamtizama mtume usoni, atakuniambia nini? Watatalla'tu ila wajhihi alkarim, nikatizama kwenye uso wake mjumbe wa Mwenyezi Mungu, uso mtukufu. Faraaitu ainaihi, nikayaona macho yake mawili, tadhrifani dumua, yanabubujika machozi, mtume analia. Ile aya ilimfikisha mbali, ile aya ilikuwa ikimkata maini, ile aya ilikuwa ikichezesha mwili mzima, ile aya ilikuwa ikimuonyesha ile hadhara itakavyokuwa siku ya Kiyama, ile fakaifa idha jina. Bwana mtume alikuwa akiona kwa imagination hivi itakavyokuwa, akiona wale umati wake washafika pale pahala, na yeye shahidi kashafika pale pahala, na hukumu inakwenda. Na miongoni mwa umati wake basi kila mmoja amekwenda na amali yake, kila mmoja na kikurupu chake. Kuna washirikina mbali, kuna wazinzi mbali, kuna walevi mbali, umma wa Muhammad huo. Kuna wazushi waliozua katika dini ya mtume, yeye kaja na mambo mengine na watu wamekuja wakashughulika na mambo mengine. Bwana mtume ilimliza sana aya hii, akamwambia Abdallah bin Mas'ud, amsik, jizuilie. Abdallah anasema nilipomtazama mtume usoni, faraaitu ainaihi tadrifani ad-dumua, nikayaona macho ya mtume mawili yanabubujika machozi. Falaqad baka Rasulullah, kwa hakika alilia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, hinama tadhakkara fadla Allahi alayhi, kilichomtiza kikubwa zaidi pale alipokumbuka fadhila za Mwenyezi Mungu zilizo juu yake yeye bwana mkubwa. La pili, wa annahu sayajaluhu shahidan al-umama jami'an, ni kwamba yeye atamweka ni shahidi wa umma zote zilizobakia, si umma wake wa mwisho tu, bali ni shahidi wa umma wote. Bainama yaj'alu nabiyya kulla ummatin shahidan ala ummati, wakati Mwenyezi Mungu atapomfanya kila mtume ni shahidi wa umma wake tu wahdaha, peke yake, basi mtume wa Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa ni mtume wa dunia nzima, ila an takuma saa, kama ilivyokuwa kila mtume katumwa na watu kwa watu maalum, yeye akasema kullu nabiyyin bu'itha ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi amma, na mimi nikapelekwa kwa watu wote, basi siku ya kiyama atakuwa ni shahidi wa watu wote vile vile. Fa ahassa, basi akahisi bwana mtume bi'idhami risalatihi, kwa sababu ya ukubwa wa ule ujumbe wake, allati tastawjibu alkathira min ashukri, ujumbe huu unawajibisha kuletwa shukrani nyingi sana, walibadati lirabbihi, na kumwabudu Mwenyezi Mungu sana Mola wake.
Famadha yasna, nini atafanya lillahi, kumfanyia Mwenyezi Mungu, hata yakuma bihaqi afdali afdalihi alayhi, mpaka aweze kusimamia kutekeleza haki ya fadhila za Mwenyezi Mungu ambazo ziko juu yake. Yeye binafsi yake Mtume amelia, vipi ataweza kulipa utukufu ule? Seuze umma wake, yeye mwenyewe nafsi yake. Fabaka lidhalika, Mtume alilia kwa jambo hilo. Lakini maskini wafuasi wake sisi Nabii Muhammad tumebaki tukishangilia Qur'ani, hata katika aya zisomazo la yusminu wala yughni min ju'in, kutakuwa na chakula huko hakisaidii kitu, hakinenepeshi wala hakisaidii katika kuondoa njaa. Chakula cha miba, miba ya mzakumi, unamkaa mtu kwenye koo, haupandi haushuki, na atataka msaada wa maji. Wa in yastaghithu, na wakitaka kuokolewa kwa msaada wa maji kutokana na miba iliyokuwa rohoni, yughathu bima'in kalmuhli, watasaidiwa kwa msaada wa maji yaliyokuwa yanababua ya moto kama maji ya mobil au myeyuko wa shaba. Yashwil wujuha, maji hayo ya moto yanababua ngozi ya uso kabla ya kufika tumboni. Bisa sharabu, ni kinywaji kibaya mno. Wasaat murtafaqa, na ni mapumziko mabaya sana mtu kupumzikia motoni. Hata katika aya kama hii mwingine atashout, apige kelele na aifanye kama ni aya ya kutolea nashda katika mambo yao mengine mbalimbali. Watu wataifanya kama ni aya ya kutolea nashda, wapate kuifanyia dhikiri yao ile, wataiimbia aya kama hiyo, na wengine wapige makofi hapo, wengine wapige miguu hapo, na wengine wajione wanafanya ibada kubwa na aya ya Qur'ani imesomwa, kumbe ile aya inawazungumza vibaya sana. Bwana Mtume amelia na kukamilishwa na Qur'ani, na akawataka na umma wake sisi, akatwambia khifu inda ajaibihi, simameni kwenye maajabu ya Qur'ani, msipite kwa haraka. Wahariku bihi alqulub, na mzitikise nyoyo, lazima zizingatie kile kisemwacho katika aya ile. Iqra'u alqur'ana wabku, someni Qur'ani na mlie kabisa hapa duniani. Fa in lam tabku fatabaku, na kama hamkulia kwa khiari fatabaku, jilizeni kwa nguvu, sheti mtoke machozi kabisa hapa duniani, msende mkalia machozi ya damu kule ambapo hayana mbembelezaji, majuto yake yatakuwa ni mjukuu. Wakana rasulu, na alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yakulu li ashabihi, akisema kuwaambia masahaba wake, man ahabba an yasmaa alqur'ana ghaddan, mwenye kupenda kuisikiliza Qur'ani ikiwa mbichi, fresh kabisa, mpya, ghaddan nabiyyan jadidan daiman, iliyokuwa mpya kabisa siku zote, kama unzila, kama ilivyoteremshwa, falyasma'ahu min ibni ummi abdin, na akaisikilize Qur'ani hiyo kutoka kwa yule mtoto wa Ummu Abdi. Ataisikiliza Qur'ani mpya kabisa mbichi. Hii ni fahari kubwa sana Mtume wa Mwenyezi Mungu kumrekomendi mtu akawa anamfanyia kwamba ni kumpa certificate kwamba yeye ni msomaji wa Qur'ani, hana shaka, anaisoma ndivyo. Na katika maneno matukufu, miongoni mwa maneno yote yazungumzwayo duniani, maneno ya Mwenyezi Mungu yako juu kuliko maneno yote. Mtume wa Mungu kama atamtamkia mtu kwamba anayetaka kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa usahihi, yakiwa mapya, yakiwa mabichi, tena kama unzila, na akaisikiliza Qur'ani kwa mtu fulani, hiyo ni katika fahari iliyokuwa kubwa mno. Sahaba huyo ni kiasi kabisa aambiwe yeye ni miongoni mwa watu 10 waliobashiriwa kuingia peponi tokea wenyewe hai. Wa aqbala ar-rasulu marratan, alikabili mjumbe wa Mwenyezi Mungu mara moja ala almasjid, msikitini. Ghafla akatokezea katika msikitini, wa ma'ahu Abu Bakr wa Umar, na pamoja naye mtume kafatana na Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar radiyallahu anhuma. Wa kana Ibn Mas'ud, na wakati ule alikuwa Abdullah ibn Mas'ud yusalli, anaswali msikitini. Wa yaqra'u al-Qur'ana, akawa anaisoma Qur'ani, mtume akawa anaisikia pale. Fa akhadha ar-rasulu yasma'u ilayhi, akamwambia Abubakar na Umar, Abdullah bin Mas'ud. Na Mwenyezi Mungu alimpa sauti nzuri, Mwenyezi Mungu alimpa kuifahamu Qur'an, Mwenyezi Mungu alimpa fasaha katika mdomo wake. Hakuna harfu anayoitaka kuitoa pahala pake ikamshinda ikatoka nyingine, anaitoa ile ile tena kwa makhraji yake hasa yaliyopimwa. Nyembamba yatoka nyembamba, ikiwa atakaitoka nzito basi ataitoa nzito. Wa huwa mu'jabun bihi, Mtume ikawa kapendezewa mno na swala ya Mas'udi pale na Qur'ani ile. Wa haulahu ashabuhu, na pambezoni mwake kuna masahaba wake pale wengi. Thumma qa'ada Abdullah, katika swala yake Abdullah bin Mas'ud akafika pahala akakata tahiyatu, akiba salatihi, mwisho sala yake pale akamaliza. Wa yaqulu fi du'aihi, akawa sasa anaomba dua katika dua zake. Katika dua alikuwa akiomba Abdullah bin Mas'ud akiomba hivi, yataka kila Muislamu ayahifadhi maneno haya machache au yakiyatumia naye pia katika dua zake, kwa sababu Mtume alitoa pale guarantee kwamba dua hizo zimekubaliwa. Abdallah akaomba, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni as'aluka imanan la yartaddu. Kaswali pale makini kabisa, kasoma Qur'ani kwenye swala makini kabisa, akisha akamaliza sala yake, akakaa kitako sasa anamuomba Mwenyezi Mungu. Katika maombi yake si kama kaomba mambo ya kidunia, kutaka hivi na hivi na hivi, kubwa zaidi analoliomba, kishafika pahala kabashiriwa kuingia peponi yeye, basi anaomba apewe imani isiyo na kulegalega, isiyo na kurejea nyuma, imana la yartaddu. Mwenyezi Mungu, ninakuomba unipe imani isiyokuwa na kurtadi, wa naiman, na unipe neema la yanfadu, isiyo katika, isiyomalizika, niwe mimi ninadumikiwa na neema zako Mwenyezi Mungu. Wa qurrata ainin la tanqati, na unipe kitulizo cha macho yangu, kila ninachokitizama basi mimi nimeridhika, nimefurahi, nikimtizama mke, nikitizama watoto, nikitizama wazee, iwe hakuna pahala nikitupia jicho ninainama chini, ninaona haya kwamba ama hapa sikufanikiwa, ama mwanangu yuko hivi. Kila nitakayemtizama iwe mimi nimepata qurrata aini, kitulizo cha macho, kitulizo cha macho hicho la tanqati'u, kisicho katika njiani. Na la nne, wa murafaqata nabiyika Muhammadin, na kuomba unipe urafiki wa mtume wako Muhammad, nikawe naye pamoja fi a'la jinani al-khuldi, katika pepo tukufu, nisimkose Muhammad, nikae naye hivi na hivi. Wa kana rasulu yuaqibu ala kulli da'watin, bwana mtume akawa anaitikia kwa kila dua anayoiomba, yaduuha biqaulihi, mtume akawa anaitikia sal tu'ta, sal tu'ta. Abdallah bin Mas'ud kila kinyamaza pale, kwa mfano akisema Allahumma inni as'aluka imanan la yartadu, mtume anaitikia sal tu'ta, omba Abdallah unapewa, omba Abdallah unapewa. Wa kaannahu yadhmanu lahu, ikawa mtume kama kwamba anamchukulia dhamana kubula da'awati, kwamba yoyote anayoyaomba Abdallah bin Mas'ud ni kujibiwa. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Insha Allah tutakuwa tukiendelea kidogo kidogo na tarehe fupi hii ya sahaba huyo Abdullah bin Mas'ud, na tukiimaliza kuna wengine wengi vile vile wanakuja, na kila mmoja ana matukufu yake, ana mazingatio yake, ana ibra zake. Waislamu humu katika tarehe zao bwana hao watapata mambo mengi yenye faida. Tutakuja kuendelea tena ikiwa si katika wakati wa darasa kabla ya Ijumaa, pengine itakuwa ndani ya khutba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك.